Kwa sababu mbinu hii inafanana na ile niliyofanya mwaka mmoja uliopita. Nitafanya vile unavyotaka.
Sawa. Basi jambo hili naomba lifanyike kwa haraka sana kutokana na muda tulionao.
Haina shida. Ondoa shaka. Tutafanikiwa.
Hivi Mabonye, unaonaje video tulirekodi siku ile?
Video zimenyoka, ni nyeupe, yani hazina shida. Project imekamilika kabisa. Yani hizo naamini hata tukiwaonesha kule lazima wafurahi.
Au nyewe kama mnaonaje?
Ni nzuri. Hebu kwanza mimi sijaiona hiyo video.
Mimi hapa hii.
Ni nzuri kweli. Kafanya vizuri jamani, mpeni maua yake.
Mabonye anapenda sana sifa.
Sifa tena jamani. Nipeni maua yangu. Hivyo ningewatoa weusi, si mngekuwa mnanilalamikia hapa. Ah, sio kawaida hapa.
Asa watu wana simu mngetoka vizuri kama hivyo jamani.
Acheni masiara nyie. Nimewatoa weupe mnalalamika.
Hivi Angela, kwani sitotoe kidogo katika mji tukazunguka zunguka kuangalia mazingira?
Ni kweli.
Mimi kwa leo hapana, nimechoka.
Fanya hivyo Angela.
Ingekuwa kesho kweli, lakini leo nimechoka.
Peleke kidogo tu tukaangalia angalia ka soko hapo, alafu naturudisha. Kesho
Jamani, nimechoka. Yani ngopo kesho ningewapeleka, lakini kwa leo nimechoka jamani, mtanisamee tu.
Basi sawa. Mimi nimwite mama. Mama.
Abe.
Nilikuwa nakuomba mimi na wenzangu hapa tukazunguke zunguke kidogo tukaangalia mazingira. Maana toka tulipofika hapa tujaenda kokote zaidi ya kwenda bondeni. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba ukatuzungushe zungushe kidogo.
Usimngemwambia mwenzenu Angela awapeleke.
Angela tumemwambia katukatalia.
Angela mwanangu, si ungewapeleka wenzio wakapajue kidogo.
Mami, leo nimechoka, siwezi nikapeleka. Basi ngopo kesho kweli.
Basi sawa, haina shida mwanangu, twendeni kwa vile mimi nilikuwa naelekea huko huko. Twendeni.
Haya sawa.
Utunge, utunge, utunge. Utunge, utunge, utunge. Utunge, utunge, utunge.
Wewe Mabonye vipi? Mbona mmeingia chumbani kwetu bila hodi?
Hodi vipi tena jamani Angela? Ni jambo nilikuwa nalisubiri leo ndio siku yangu ya kulitimiza. Ushanizungusha sana Angela. Yaani leo tupo wawili tu hapa.
Vipi kama ungenikuta hapa sijavaa nguo?
Utanisamehe.
Mabonye toka. Mabonye mwambie toka na nikwenu.
Toka ndio wapi jamani Angela, kati tupo wawili tu na yeye.
Toka Mabonye.
Utunge, utunge. Utunge ni kuzuri sana. Utakwenda utarudi, utakuta kumepambwa. Utunge, utunge, utunge.
Ndio maana ile hatari ambayo nilikuwa naiona kumbe ndio hii. Kapata hasara kubwa sana yule kijana.
Ah, wewe Mabonye. Hebu niambie mwanangu, tatizo ni nini? Mpaka nafikia tu unakuwa kwenye hali hiyo.
Tatizo Angela mama.
Tatizo Angela. Amekufanya nini tena Angela? Angela. Angela mwanangu.
Abe mama.
Hebu njoo.
Sharudi.
Tumerudi.
Karibuni.
Ah, ndio saa hizi.
Safi kwema.
Kwema. Niambie. Nimekutana na mwenzio kutokana na hali aliyokopo nayo, nimemuuliza, ameniambia tatizo ni wewe. Hebu umemfanya nini mwenzio? Hebu niambie.
Kwa nini mna tatizo gani?
Kwa mazingira tuliyomuona kwa kweli sio mazuri.
Sahihi. Mbona huja sasa hivi sio kawaida yako kuja mchana?
Sina muda maalum wa kuja. Naweza nikaja sasa hivi, nikaja asubuhi, nikaja usiku, muda wote. Kuna kitu hakiko sawa. Kuna hatari.
Hatari ipi?
Ya, kuna hatari, ndio maana nipo hapa. Kwa hiyo utaiona.
Wewe Mabonye vipi? Mbona umeingia chumbani kwetu bila wewe?
Kodi vipi tena jamani Angela? Ni jambo nilikuwa nalisubiri leo ndio siku yangu ya kulitimiza. Ushanizungusha sana Angela. Yaani leo tupo wawili tu hapa.
Vipi kama ungenikuta hapa sijavaa nguo?
Utanisamehe.
Mabonye toka. Mabonye mwambie toka na nikwende.
Mtoto wapi jamani Angela, kati tupo wawili tu na yeye.
Toka Mabonye.
Nilikwambia kuna hatari. Umeiona?
Sawa, nashukuru.
Haina haja ya kunishukuru. Ni wajibu wangu kulinda kipenzi changu, malkia wa moyo wangu.
Mimi naondoka.
Sawa.
Haya, nielekeze.
Sasa mama, matatizo umekuta na yeye. Mimi nahusiana na nini hapa? Muulizeni mwenyewe.
Sielewi, huyu ananiambia muulize huyu, huyu ananiambia muulize huyu. Ah, Maboni, umemsikia mwezio Angela nilivyomuuliza. Ameniambia nikuulize wewe mwenyewe.
Mama, sikumbuki chochote jamani. Naomba nikapumzike ndani. Kina Queen, mimi naenda kupumzika ndani jamani.
Hivi kwa hali mnaomuona huyu yupo sawa kweli? Maana kutokana na mambo wanaoniambia na alivyo naona kama hayuko sawa.
Achana naye bwana mama, hata yupo sawa.
Haya,
Prince, kumbuka wale ni binadamu, kwa hiyo usitumie nguvu nyingi sana.
Nimekuelewa Razia. Sawa. Nakubali sana kwa kazi unayofanya. Sasa hivi nakuahidi nitatumia nguvu kiasi kidogo tu ambacho hata sisimizi hawezi kuzulika.
Sawa, kuwa makini na ukumbusha tu.
Jukumu ambalo nimepewa nalifahamu. Kwa hiyo ondoa wasiwasi Razia. Hazina hii ipo mikono salama.
Angela, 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 toka nje, malkia wa moyo wangu. Angela.